Umegongwa nje ndani, nasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, si tumeshakuwa zoefu? Tumekuwa zoefu na sasa hivi tunapigiwa simu tunakwenda wenyewe kugongwa.
Naibu waziri akiweza kuzungumza maandalizi, lakini pia sababu ya timu ya taifa ya Tanzania kwenda kuweka kambi kule nchini Misri.
Kimsingi tuko tayari kwa 100% kwenye upande wa miundombinu kwa especially ya viwanja kwa ajili ya kuandaa mashindano haya ya CHAN, na nimewapitisha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tumepita hapa Gymkhana, lakini ukipata muda mpite Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, lakini hali kadhalika na kwenye shule ya sheria, uwanja wa shule ya sheria pale. Kwa 100% tuko tayari kuandaa hata mashindano wakisema kwamba yanafanyika kesho, sisi tuko tayari kuandaa kwenye upande huo wa miundombinu. Na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumekwama nayo, yani hatukuwa tumeamaliza kipindi cha nyuma, wiki mbili tatu zilizokuja hapa zilizopita na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi mnaweza kuona yote yamekamilika. Nyinyi ni mashahidi, mnaweza kutembea. Kama mtu ulikuja mwezi mmoja uliopita hapa Gymkhana ama mwezi mmoja uliopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, utaona tofauti ambayo imetengenezwa na ni tofauti yenye ya ubora. Tuko katika wakati mzuri sana, na naamini katika nchi zote tatu ambazo zinaandaa mashindano haya ya CHAN, sisi tutakuwa namba moja kwenye upande wa miundombinu ya michezo. Tumeanza kufanya promotion ya mashindano haya, lakini hali kadhalika kuna lile la, kwa sababu kuna pande mbili kwenye mashindano haya, kuna sisi kama waandaaji na kuna sisi kama washiriki. La ushiriki, timu yetu imetoka kwenda Egypt leo asubuhi na itakaa kule kwa siku 10 kabla ya kuja hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo yote timu imepelekwa Egypt kwa sababu ya kujiandaa, tuwatenge wachezaji wapate nafasi kule ya kusikiliza maelekezo ya walimu wao na benchi lao la ufundi, lakini hali kadhalika pia tupate nafasi ya kuwapa mechi kadhaa za maandalizi na timu ambazo zina uwezo na hadhi ya kuiandaa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo timu imeenda itakaa kwa siku 10 kabla ya kurudi hapa, ambazo itakuwa zimebaki siku chache kabla ya mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso.
Naam, ni naibu waziri huyo Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya timu ya taifa ya Taifa Stars pale nchini Misri kwa siku 10, lakini pia lengo kubwa ni kupata michezo ya kirafiki na vilabu vikubwa. Sasa nikija kukupa kwenye dondoo za usajili mtazamaji wa Sports Info zinamhusu mchezaji wa Dar es Salaam Young African Clatous Chota Chama. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia, Chama anahusishwa kujiunga na kikosi cha Waoka Mikate Azam FC. Azam naona wako serious sana na Chama anahusishwa hapo, lakini pia kiungo huyu Chama akihusishwa kujiunga na kikosi hicho cha Waoka Mikate Azam FC. Yanga wao amemaliza mkataba Chama kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Azam wanampata Chama akiwa mchezaji huru. Sasa taarifa hiyo mtazamaji, nasema ni kiungo mshambuliaji raia wa Zambia Clatous Chota Chama huenda akaingia kwenye rekodi ya kuwa mmoja wa wachezaji waliocheza klabu zote tatu kubwa hapa nchini akihusishwa kuitumikia Azam FC baada ya kumaliza mkataba wake na mabingwa wa Tanzania bara Young African. Habari zilizopatikana juzi jioni Dar es Salaam zinasema Azam ambayo kwa sasa wamekuwa wakitangaza rasmi wachezaji wanaowasajili wameanza harakati za kumtoa kiungo huyo ambaye taarifa zinasema klabu yake ya sasa ina mpango wa kutaka kuendelea naye. Azam kwa sasa iko kwenye harakati za kusajili wachezaji ambao inaona wanaweza kuwafaa kwenye michuano ya kimataifa kwani itacheza kombe la shirikisho msimu ujao. Chama amecheza Simba na Yanga kwa mafanikio makubwa hasa kwenye michuano ya kimataifa. Viongozi wameona anawafaa sana, tayari mchakato umeanza wa kumvuta.
Taarifa za Chama kuelekea Azam zinakuja wakati klabu ya Yanga ikihitaja kuachana na baadhi ya wachezaji akiwemo Mzambia huyo aliyejiunga na timu hiyo mwanzoni mwa msimu huu akitokea timu ya Simba. Kama watafanikiwa, uwepo wa Chama ndani ya Azam FC ambaye ni kiungo mshambuliaji una uwezo anaweza kuwa mbadala sahihi wa Feisal Feitoto ambaye huenda naye akatimkia kwenda kusaka malisho mengine, huku klabu za Simba na Yanga hapa nchini na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini zikihusishwa kumtaka. Ni wazi Chama akitua Azam atacheza mbele na Himid Mao Mkami. Hizo ni taarifa za Clatous Chota Chama Mwamba, huyo unamtazama hapo, Mwamba Lusaka amecheza Simba kwa mafanikio makubwa. Moja ya mchezo ambao mimi kwa upande wangu na ukumbuka kila itwapo leo ni Simba dhidi ya Nkane Red Devils. Chama dakika za jioni akiwa sambamba na Said Lunga HD kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wanaipeleka Simba hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ilikuwa ni miongoni mwa mchezo mzuri kwelikweli na kusisimua sana, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini hapo hapo siku ya jana rasmi inasemekana kwamba Dar es Salaam Young Africa nao wamepeleka ofa kwa waokamikate Azam FC wakihitaji saini ya Feisal Feitoto. Feitoto amekuwa anazungumzwa sana. Wengi wanasema kwamba tayari ana mkataba wa awali na Simba, lakini taarifa zingine zinasema kwamba Feisal pia Yanga wanamnyemelea kwa kiasi kikubwa zaidi na tayari wakishampa mkataba wakituma ofa siku ya jana kwa mabosi wa Kamikate Azam FC wakihitaji huduma ya Feisal Feitoto. Pia Azam wamemwekea mpunga mrefu kwelikweli endapo akitaka kusalia ndani ya viunga vya waoka mikate Azam FC. Kwa Feisal ni miongoni mwa mchezaji ambaye anagonga vichwa vya mabwanyenye wengi sana hapa nchini Tanzania, mabosi wa Yanga na mabosi wa Simba wakigombania saini ya Feisal Feitoto. Amecheza JKU, kutoka JKU akajiunga na timu ya Singida, lakini Singida kucheza wala hata kufika, akaenda katika timu ya Dar es Salaam Young African. Feisal Feitoto Feilasufi ni kijana wa Jangwani, mmoja mchezaji ambaye kwenye picha kutazama akiwa na Azizi ni miongoni mwa mchezaji ambaye alimpa homa kweli kweli Aziz Ki kipindi yuko katika kikosi cha Dar es Salaam Young African kucheza pamoja na Fei, alikuwa anaanza mbele ya Azizi. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama naweza pia wakawa na uhitaji zaidi wa Feisal, lakini Simba wao wakimtaka zaidi pia Feisal kwa msimu unaokuja wa ligi kuu. Hizo ni dondoo tu za usajili mtazamaji, lakini pia Yanga pia wakihusishwa na Gibril Sillah kwamba tayari wamekwisha malizana naye. Huyo ni Feisal Feitoto Feilasufi akitokea pale visiwani Zanzibar. Sasa tukienda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunakutana na mashabiki na wanachama wa Simba. Hapa namzungumzia baba yake Ali Shabani Kamwe, MZEE Kamwe, lakini pia na Mandala. Walizungumza siku ya jana kile ambacho wanataka uongozi wa Simba ukifanye. Hawa hapa wakizungumza na Sports Info.
Mitatu tayari, kuna saba inakuja, na hii saba inayokuja hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao, kwa sababu haiwezekani mwaka wa kwanza umegongwa, nasema bahati mbaya. Mwaka wa pili umegongwa nje ndani, nasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, si tumeshakuwa zoefu? Tumekuwa zoefu. Na sasa hivi tunapigiwa simu tunakwenda wenyewe kugongwa. Niseme nini sasa? Tunapigiwa simu tunakwenda wenyewe kugongwa. Ni maneno mazito lakini yenye uhalisi, yenye uwakilishi. Nikisema tunapigiwa simu tunakwenda kugongwa. Tumesubiri mechi ya juzi tarehe 8, wametufanyia figisu figisu, mechi ile ikaahirishwa. Wakasema hatuchezi, hatuchezi asilani abadani. Wenzetu sasa mpaka mzee wa kule kijijini kwetu Upareni kule Usangi juu Kiriche pale. Maana mimi ni Mpare. Pale Usangi juu Kiriche pale kwenye mizizi yangu. Amesema hatuchezi.
Kama kwetu tumekubaliana kutengeneza timu, si tunatengeneza timu. Timu tunapoongelea timu, wachezaji, mashabiki pamoja na viongozi. Msimu uliopita tumetengeneza timu, tumebomoa, tumefukuza wachezaji. Tulimtoa muhimili wa timu ambao Mwamba Lusaka Chama. Kama tulimtoa Chama muhimili wa timu na kwa ajili ya kutengeneza timu. Msimu huu tumechungulia, tumeona ubovu wa Simba ni upande wa uongozi. Lazima viongozi wajiuzuru. Kama tumekubali tunatengeneza timu moja ya kutengeneza kwetu sisi timu, viongozi wajiuzuru. Hatuwezi kukumbatia sisi maovu. Mashabiki wa Simba Sport Club wanashindwa kuongea, na hii nawashauri viongozi wa Simba kama hawajui, maanake wanahisi hao macha wao wanaoongelea ndio wanahisi wapo sahihi. Wajaribu wanapoposti kitu wasome comment za mashabiki. Unajua mashabiki wa Simba sisi tunapoongea watu wanapotuposti kwenye mitandao tunasoma comment za mashabiki. Sasa hivi ukijaribu kumsifia kiongozi wa Simba unaambulia matusi kwa mashabiki wenzako wa Simba. Kama wanabisha, angalieni posti za kina Kisugu, wasome komenti zao, matusi yanayotoka kwa mashabiki. Yaani ukimtetea kiongozi tu wa Simba wanatukanwa. Kiufupi mashabiki wa Simba wamechoka.
Huyo ni Mandala, shabiki na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na jazba kwelikweli kwa kile ambacho wanaanikiza kwa uongozi wa Simba uweze kukaa pembeni ili waweze kupata furaha. Lakini pia MZEE Kamwe akisema wamechoka kugongwa na Dar es Salaam Young African. Lakini siku ya jana inasemekana kwamba Yanga wamefanikiwa kumpata kocha mpya raia wa Ufaransa, Romains, na nikazungumza na Peter Passion akaweza kuzungumzia kocha huyo, lakini nini ambacho anaweza kufanya ndani ya Dar es Salaam Young African.
Ambaye kiasili ni Mfaransa, amezaliwa Bordeaux, jiji la Bordeaux pale Ufaransa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameshafanya kazi sana Afrika. Amefundisha Township Rollers ya Botswana, fanya kazi Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi, amekuwa ni mratibu kwenye michuano ya Olimpiki, ana experience, yani exposure yake kuanzia mwaka 2019 mpaka leo kwenye football amevuruga sana maeneo mengi. Na ni mwalimu ambaye muumini sana 4-3-3. 4-3-3 maana yake wachezaji wanne, watatu, watatu. Kwa Young Africa na formation zao kwa hivi karibuni tumeona waki-apply hiyo formation. Tumeona nyuma wachezaji wanne, katikati wachezaji watatu, nazungumzia Pacome, namzungumzia Duke, namzungumzia Aucho na Mudathiri. Kuna muda wanapacha wote kwa pamoja. Lakini juu pia unamuona kuna Mzize, Pacome na Max wanacheza, au Mzize, Dube na Pacome wanacheza. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu ana approach mchezo wake, na Young Africa bila shaka anataka hicho kitu. Ni mwalimu ambaye ni kijana, lakini wasiwasi wangu mimi namna ambavyo mazingira ya kazi yatakuwa mazuri kwa upande wake, kwa sababu ya falsafa zetu za mpira wa Afrika. Unajua mpira wa Afrika hujai kuwa na falsafa iliyonyooka. Yaani viongozi ndio wana falsafa, sio mwalimu mwenye falsafa au timu yenye falsafa. Kwa hiyo hata kama mwalimu akija atakuja na falsafa yake yeye. Sasa usipoendana na falsafa ya timu, ya viongozi, sio ya timu, ya viongozi, wewe huna chako. Kwa hiyo hichi ndio kinakuwa kigumu zaidi, lakini ni mwalimu ambaye anaweza kuipeleka timu sehemu anapostahili, wanapotaka Young Africa, lakini sio kwa msimu huu.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawajawahi kumkubali mwalimu Miloud. Ukasema kwamba mbinu zake bado ziamini akiziapply kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Umesema ni kocha kijana, lakini pia unaona kwamba anaweza kwa msimu huu asifanye vyema na Dar es Salaam Young African. Unaona mwalimu ambaye mwenye mbinu kuliko Miloud?
Ndio maana nimekutajia tactic. Sija kukuambia Miloud anatumia formation gani. Nimewahi kukuambia?
Hapana.
Kwa nini?
Hapo hujaziona?
Hazipo. Sababu mwalimu Miloud amekuja kukutana na kile ambacho kilitengenezwa na Miguel Gamondi. Hata Sead Ramovic mwenyewe kaja kugusa kile ambacho Gamondi kakiacha. Kwa kile ambacho alikiseti Gamondi ndio hicho ambacho walimu wote waliopita Young Africa wanakitumia. Manake huyu anayekuja anakuja kuanza na team pre-season. Ndio maana nimekuambia ni mwalimu ambaye anapenda sana formation ya 4-2, 4-3-3. Maana 4-3-3 unapaswa uone watu ambao wako more aggressive kwenye eneo la mwisho. Sasa hawa watu Young Africa wapo. Umenielewa? Young Africa sasa hivi wanamtaka Musa Bara Conte, kiungo wa Sfaxien aliwasumbua sana Simba wakati wa michuano hii ya kombe la shirikisho msimu uliopita kwenye makundi. Tumeshuhudia mwenge mmoja la kiungo. Maana yule mtu akija kwenye 4-3-3 yake, maana atakuja kupacha vizuri kwenye wale watu ambao yeye anawataka. Kwa hiyo wakati yeye amekuja anakuja Young Africa, kile ambacho anakihitaji kichwani mwake ndicho ambacho nakiona. Kwa hiyo.
Naam, ni kocha mchezaji huyo Peter Passion akiweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kwa kocha huyo wa mpya wa Dar es Salaam Young African. Kocha huyo anaitwa Romain Folz, ana miaka 35, alizaliwa Bordeaux pale nchini Ufaransa. Amefanya kazi katika sehemu zifuatazo. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo Olympiacos Okob ya pale Nigeria. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya South Africa. 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2022 alikuwa kocha mkuu wa Mazuru ya South Africa. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramid ya Egypt nchini Misri. 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Kocha huyu ana UEFA Pro License na Pro License ya Handball America. Huyo ndio wasifu wa kocha huyo ambaye anahusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young African, kocha kijana huyo hapo. Yaani hata mimi ni mzee kwake, mimi ni mtu mzima kwake, kocha mbichi kama Carlinhos, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African. Endapo tetesi hizo ambazo nimekuambia leo zitakuwa ni za kweli, basi Yanga watakuwa na kocha kijana huyo ambaye atakwenda kuinoa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Naweka nukta hapo mtazamaji.